إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الشيعة الإمامية وعقائدهم، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماء، والله أسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa Muumba wa mbingu na ardhi aliyestawi juu ya arshi, na vile vile namtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, role model wetu Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia bihaulillahi wa madadi kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu itakuwa ni Ashia al-Imamia wa aqaiduhum, Mashia wanaojulikana kama al-Imamia na itikadi zao. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu kwa hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu, tuweze kunasihiana, tuweze kuambizana, tuweze kuelekezana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ahibati fillah, fa inna dina shia al-imamia, hii dini ambayo kwamba inajulikana kama dini ya Mashia al-Imamia, yunaqidu al-islam alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Dini na itikadi za Mashia zinagongana na Uislamu alokuja nao mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Walaysa al-amru kama yadhunnu ba'du an-nasi anna khilafa alladhi bainana wa bainahum khilafun fiqhiyun, bal huwa khilafun aqadiyun, khilafun fi usuli ad-din. Na si kama wanavyodhania baadhi ya Waislamu Kuwa tofauti iliyopo baina yetu sisi na Mashia ni tofauti ya mambo madogo, ni tofauti ya kifiki. Hasha wa kalla, tofauti yetu na Mashia ni tofauti ya kiitikadi, ni tofauti ya kiimani. Sisi tunashika njia kwenda kulia, wao wanashika njia ya kwenda kushoto. Hatuko sawa kabisa sisi na Mashia katika itikadi, katika mambo muhimu ya msingi ya dini yetu ya Uislamu. Wala budda lilmuslimina min ma'arifati hadhihi alaqaidati alfasida liyahdharuha, na ipo haja tena sana Waislamu waweze kuzijua itikadi zao, Waislamu waweze kuzitambua itikadi mbovu za Kishia ili wawe na tahadhari nazo na wawe na tahadhari na ushia. Lianna man la ya'rifu sharra qad yaqa'u fihi wa huwa yadhunnuhu khaira, kwa sababu siku zote mtu ambaye kwamba hajui la kosa, mtu ambaye kwamba hajui la sawa, huenda akaingia kwa la kosa na yeye anajiona kuwa yuko katika usawa. Qala ahadu shu'ara, anasema mmoja katika wanashairi wa Kiarabu, araftu sharra la li sharri walakin litawaqihi waman la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Anasema mwanashairi wa Kiarabu, araftu sharra la li sharri walakin litawaqihi, nilijua shari, sikuwa nilikusudia hiyo shari, sikuwa nilitaka hiyo shari, la araftu sharra la li sharri walakin litawaqihi, nilijua shari ili nitahadhari na shari kama hiyo. Waman la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi, na yule ambaye kwamba hawezi tofautisha baina ya khairi na shari, bila shaka atajikuta kwa shari na huku akidhania kuwa ni khairi. Ayuha almuslimuna, fa inna hadhihi taifa asluha wa mansha'uha ala yadi rajulin yahudiyin ismuhu Abdullah ibn Sabai al-Yahudi. Hili pote la Kishia, hili kundi la Kishia, asili yake, chimbuko lake, mwanzilishi wa hizi itikadi za Kishia aliyeanzisha anajulikana kama Abdullah ibn Sabai, ambaye kwamba asili yake ni Myahudi, almaruf bibni Sauda, jina ambalo kwamba lilienea mno, akajulikana kwalo, alijulikana kama Ibn Sauda kutoka Yaman. Adhhara islamahu fi zamani Uthman radhiyallahu anhu min ajli an yabutha sumumahu wa afkarahu alyahudiyyata baina almuslimina. Alidhihirisha Uislamu wake kiurongo urongo, alidhihirisha Uislamu wake katika utawala na ukhalifa wa Uthman ibn Affan, khalifa watatu wa Waislamu. Na alikuwa na hidden agenda, alikuwa na njama fiche. Nia yake alitaka kupenyeza sumu ya itikadi mbovu na kufarikisha kwa mawazo yake safu baina ya Waislamu. Na naam, alifaulu pakubwa. Wa huwa awwalu man nada biwilayati Ali wa za'ama anna likulli nabiyyin wasiyan wa inna wasiya hadhihi al-umma huwa Ali. Na wa kwanza kabisa ambaye kwamba alinyanyua sauti akadai ya kwamba kila umma una wasia, na wasia wa umma huu, umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Saidina Ali. Huyu ndiye wa kwanza alokuja na hiyo propaganda. Huyu ndiye wa kwanza ambaye kwamba alinyanyua sauti Ya kusema kila umma ulikuwa na wasia, na wasia wa umma huu ni Saidina Ali. Alianza kueneza chuki hizo katika utawala na ukhalifa wa Saidina Uthman, ikapelekea fitna ikakithiri katika utawala wa Uthman ibn Affan, hatimaye akawa ni mwenye kuuliwa madhluman radiyallahu anhu wa arda. Ndugu Waislamu, katika khutba yetu kwa haraka tutazungumzia itikadi za Mashia ili ubainikiwe hapo ulipo tofauti iliyopo baina yetu sisi na wao, hata kama watatamka la ilaha illa Allah. Katika dini yetu ya Kiislamu kuna mtu kutengukiwa na jambo. Ukifanya jambo utatengua hilo jambo. Unapotawada ukifanya lolote katika mubtilatul wudhui, udhu wako utatengua. Ukiwa katika ibada ya saum, ukifanya lolote la kubatilisha saum, bila shaka saum yako itabatilika. Ukiwa ndani ya swala, ukifanya lolote la kubatilisha swala, swala yako itabatilika. Ukiwa katika ibada ya hija, ukifanya lolote la kubatilisha hija yako, bila shaka hija yako itabatilika. Na naam, hata ukiwa katika boma ya Uislamu ukafanya lolote la kubatilisha Uislamu wako, basi Uislamu wako utabatilika tu, hata kama umetamka shahada. Ahibati fillah, fa arkanul islami inda sunna khamsatun: shahadatani was-salah waz-zaka was-saum wal-hajj. Nguzo za Uislamu katika watu wa sunna ziko tano. Ya kwanza ni shahada mbili, ukiri moyoni, utamke kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na ukiri moyoni utamke kwa ulimi ya kwamba Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam ndiye role model wako, huyo ndiye utakayemwiga, huyo ndiye utakayefuata nyayo zake. Shahada mbili. Nguzo ya pili katika watu wa sunna ni kusimamisha swala tano kutwa, wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na nguzo ya tatu ni kutoa zaka kwa watu maalum, kiwango maalum, kwa wakati maalum. Na nguzo ya nne ni kutekeleza ibada ya funga ya Ramadhani. Na nguzo ya tano ni kuitembelea nyumba kongwe kutekeleza ibada ya haji. Hizi ni nguzo tano za Kiislamu kwa watu wa sunna, nguzo ambazo kwamba walillahi alhamd, watoto wetu wakiinukia toka wako wadogo wanaimbishwa, wanazijua kama nyimbo. Arkanul islami khamsa: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah wa iqamu ssalah wa itau zaka, wanazijua toka udogoni. Wa arkanul islami inda shia arrafida khamsatun biikhtilafi ruknin wahidin, na nguzo za Uislamu katika dini ya Mashia ziko tano, lakini tumetofautiana sisi na wao katika nguzo moja. Nguzo yao ya kwanza ni as-sala waz-zaka wal-hajj was-saum wal-wilaya. Nguzo yao ya kwanza ni swala, na nguzo ya pili ni zaka, na nguzo ya tatu ni saum, na nguzo ya nne ni hajj, na nguzo tano ya Mashia ni utawala, alwilaya. Fashahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah ghairu mawjuda fi arkanihim. Nguzo ya shahada ambayo kwamba kwetu sisi Waislamu wa sunna ni nguzo, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammada rasulullah. Katika dini ya Mashia hii shahada haipo katika nguzo tano zao za Uislamu, na kwa ajili hiyo wakatumbukia katika mambo mengi Ya shirki, kwa sababu hawajamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa arkanul imani inda sunna sittatun, na nguzo za imani kwa watu wa sita, kwa watu wa sunna ziko sita. Al-imanu billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Nguzo za imani kwa watu wa sunna ni sita. Mwanzo, umwamini Mwenyezi Mungu Subhana, uamini malaika wake, uamini vitabu vyake, uamini siku ya Kiyama, na uamini malaika, na uamini qadar, khairi na shari, zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Wa inda Shia ar-Rafidha khamsatun: at-tauhid wal-adlu wan-nubuwa wal-maadu. Katika dini ya Mashia nguzo za imani kwao ziko tano. Ya kwanza ni tauhid, hivyo ndivyo walivyoita. Kisha ya pili wakaita an-nubuwa, utume. Ya tatu wakaleta tena wakapachika al-imama, uimamu. Kule katika nguzo za Uislamu tuliona alwilaya, hapa katika nguzo za imani wameita al-imamatu, jambo la uimamu. Na ndiyo maana katika Mashia wanakufurisha watu wa sunna kwa sababu hamwamini maimamu wao, na jambo la kuamini maimamu wao kwa dini yao ni katika mambo ya asili, ni katika itikadi. Yeyote asoamini uimamu, basi kwa macho yao huyo si Muislamu. Wal adlu, na uadilifu, wal maadu, na kuamini siku ya Kiyama. Hizi ndizo nguzo tano katika dini ya Mashia. Ahibati fillah, katika itikadi za Mashia ambazo kwamba ni potofu, aqidatu albada, kuna itikadi ambayo kwamba wanaiamini inajulikana kama aqidatu albadai. Walbadau fi lughati alarabi huwa adh-dhuhuru ba'da alkhafai. Nini maana ya albada? Kwa lugha ya Kiarabu albadau ni kitu kudhihiri baada ya kuwa kilikuwa kimefichika. Ndio maana ya albada kwa lugha ya Kiarabu. Wa maanahu indahum anna Allah ta'ala yabdu lahu shay'un ba'da an lam yakun ya'lamuhu fayughayyiru ma qaddarahu bisababi ilmin jadidin taraa alayhi. Ta'ala Allahu an qawlihim hadha uluwan kabira. Wanamaanisha nini Mashia wakisema kuna hii itikadi inayojulikana kama aqidatul badaa? Wanakusudia ya kwamba Mwenyezi Mungu huja ikafika wakati akadhihirikiwa na jambo baada ya kuwa jambo limefanyika, akadhihirikiwa kwa hilo jambo baada ya kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa hajui hilo jambo kabla ya kudhihiri kwake. Akishadhihirikiwa Mwenyezi Mungu, inampelekea Mwenyezi Mungu anabadilisha kadari yake ambayo kwamba alikuwa ameiandika. Na Mwenyezi Mungu ametakasika na maneno mazito kama hayo, Mwenyezi Mungu yuko mbali nayo. Wayastadilluna biqaulihi ta'ala yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu. Dalili ambayo kwamba wanaitumia kwa hiyo itikadi yao ya albada ni aya ya Mwenyezi Mungu iliyoko kwenye Qur'ani inayosema Mwenyezi Mungu anafuta ayatakayo na anayathibitisha ayatakayo. Kwa ajili Mwenyezi Mungu kuna mengine anayafuta, basi wakasema ni baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amedhihirikiwa baada ya kuwa alikuwa hana elimu nayo. Wa hadha jahlun minhum lianna al-aya fi mahwi ma fi suhufi al-malaika la fi ilmi Allahi al-azali alladhi la yataghayyar. Na maana ya Mwenyezi Mungu kuwa anafuta, Anafuta yale ambayo kwamba yameandikwa katika madaftari ya malaika, wala si kwa elimu ya Allah. Mwenyezi Mungu elimu yake haibadiliki. Alima bima kana wa alima bima yakunu wa alima bima lam yakun law kana kaifa kana yakun. Mwenyezi Mungu anayajua yalokuwepo, anayajua yaloko sasa hivi, anayajua yatakayokuja, na anayajua ambayo kwamba hayakuwepo, hayapo, hayatakuwepo, na lau yangekuwepo ingeleta natija kiasi gani ama ingeleta hasara kiasi gani. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Mwenyezi Mungu ilmu yake imezunguka kila kitu. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani halitoki juu ya mti likadondoka chini ila Mwenyezi Mungu ana ilmu nayo. Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yoyote. Fa inna hadha alqawla ayuha alahbab ta'anun fi kamalillahi rabbil alamin. Hiyo kauli ya Mashia ya kuwa kuna aqida katika dini yao ya kumfanya Mwenyezi Mungu anasahau ama anabainikiwa baada ya kuwa alikuwa hajui, itikadi hii ni ya kumtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi watu wa Sunna hatumsifu Mwenyezi Mungu kwa mapungufu aina yoyote. Wa min aqaidihim alfasida aqidatu ar-raj'a, waraj'atu hiya rujuu al-amwati fi hadhihi dunya qabla yawm al-qiyamah. Miongoni mwa itikadi za Kishia, itikadi mbovu za Kishia, wanaitakidi ya kwamba kuna akida inajulikana kama aqidatu rajaa, itikadi ya kurejea. Na wakisema hivyo wanakusudia kurejea kwa wafu kwa hii dunia kabla ya siku ya Kiyama. Fayazamuna anna a'immatahum wa a'daahum sayub'athuna fi akhir zamani fayantaqimu a'immatuhum min a'daihim qabla alhisab alakbar. Wanaitakidi Mashia maimamu wao 12 pamoja na yule alojificha mpaka kesho katika pango, watarudishwa na watafufuliwa ambao kwamba wamekufa katika maimamu wao pamoja na maadui. Na Mashia wakisema maadui wanakusudia masahaba, hasa hasa Abu Bakar, Umar, Uthman, Muawiya, Aisha, Hafsa. Watafufuliwa maimamu wa Mashia, watawasimamishia hukumu kama ilivyokuja katika vitabu vyao kama Biharul Anwar. Wanasema mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha atafufuliwa, atapigwa mboko ya kutenda kitendo cha zinaa, wala haula wala quwata illa billah. Hizi ni itikadi ambazo kwamba wanazo katika vifua vyao. Haya ndo mawazo ambayo kwamba yanapitika katika bongo na akili za Mashia, itikadi ambazo kwamba zinakinzana, ambazo kwamba zinagongana na dini aliyotuachia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, miongoni mwa itikadi mbovu za Kishia, i'tiqaduhum anna hadha alquran alladhi baina aydina muharrafun wa mubaddalun wa annahu naqisun. Wanaitakidi hii Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo misikitini kama Waislamu, wanaitakidi hii Qur'ani ambayo kwamba tunayo majumbani mwetu kama Waislamu. Sheikh, keti chini. Mtu akija kuchelewa asiruke migongo ya watu, Mtume amekataza. Mtu akija kuchelewa abakie nyuma. Ni makosa kuruka migongo ya watu ukitaka nafasi ya mbele.
Ungekuwa mkweli unakuja mapema. Barakallahu fikum. Katika Mashia wanaitakidi hii Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo katika mikono yetu, annahu naqisun wa muharrafun wa mubaddalun. Hii Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo ina mapungufu, haijakamilika, imepinda. Wa anna indahum mushafan akhar yusammunahu mushafa Fatima, na wanaitakidi ya kwamba wako na musahafu mwingine ambao kwamba unajulikana kama mushafu Fatima, msahafu wa Fatima, kama ilivyo katika vitabu vyao. Eti baada ya mtume kuaga dunia, Jibril alishuka kwa Fatima, akashuka na huo mushaf, na huku Saidna Ali anaandika. Wala haula wala quwwata illa billah. Rawa Al-Kullaini fi usul al-Kafi wa anna indana mushafun wa anna indana mushafan mushaf Fatima, kama ilivyokuja katika kitabu cha Mashia. Mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa wa Kishia anajulikana kama Al-Kullaini, kwenye kitabu chake cha Usulul Kafi. Na Usulul Kafi kwa Mashia ni kama Sahihul Bukhari kwa watu wa Sunna. Anasema nini? Anasema wa anna indana la mushafa Fatima mushafun fihi mithlu qur'anikum hadha thalatha marratin ma fihi min qur'anikum harfun wahidun. Sisi Mashia tuna mushaf unaojulikana kama mushafu Fatima. Ukubwa wa huo msahafu wa Fatima unashinda Qur'ani yenu mara tatu, na hakuna herufi hata moja ambayo kwamba ipo kwenye Qur'ani yenu iko katika mushafu Fatima. Wala haula wala quwwata illa billah. Mushafu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukishiwa miaka 23, na huu mushafu wa Fatima ni mkubwa kuliko Qur'ani aliyoteremshiwa Mtume mara tatu. Alishukishiwa chini ya miezi 6, kwa sababu baada ya Mtume kufa Fatima aliishi duniani kwa miezi 6 kisha akaaga dunia. Wa hadha kufrun sarihun li'annahu takdhibun liwa'di Allahi subhanahu. Na mtu akiwa na imani kama hii, mtu akijengeka na itikadi kama hii, ni ukafiri wa wazi, kwa sababu anakinzana na maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anashindana na Allah. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutailinda Qur'ani na tutaihifadhi. Je, tumwamini Allah ama tuamini nyie Mashia? Mwenyezi Mungu anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu hakina shaka. Allah anasema hakina shaka, Mshia anasema hakina shaka. Je, tumwamini Allah ama tumwamini huyu Shia kwa maneno yake? Hizi ni katika itikadi za upotofu ambazo kwamba ziko katika vitabu vyao. Ayuhal ahbab, kwa haraka, miongoni mwa itikadi zao mbovu, ya'taqiduna anna as-sahabata ridwanullahi alayhim illa nafaran qalila qad irtaddu ba'da wafati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Wanaitakidi ya kwamba masahaba waliritadi, walitoka kwa Uislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila masahaba wawili watatu wa kuhesabika kwa vidole. Wayasubuna Aba Bakri wa Umar wa Uthmana wa Aisha fi salawatihim wa adiyatihim, na wanamtukana Abu Bakar kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanamtukana Umar al-Faruq, wanamtukana Uthman Dhunnurain, wanamlaani mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kipenzi cha Mtume Sallallahu alaihi wasallama. Wanamlani Hafsa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wata'nu fi sahaba ta'nu fi dini kulli, na mtu akishawatukana masahaba ashaitukana dini yako. Lianna hum alladhina naqalu ilaina alqur'ana wa sunna. Nani walotuletea hii dini? Nani walotuhifadhia Qur'ani mpaka ikatufikia? Nani walozidhibiti sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadithi hatusomi ila tunasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Hadithi hatusomi ila tunasema an Ibn Umar. Hadithi hatusomi ila tunasema an Ibn Abbas. Mtu akishawatukana masahaba wa Mtume wako sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ashakutukania dini yako, bila shaka ashaikosoa dini yako. Fata'nu fi naqili ta'nun fil manquli. Haiwezekani yule alokubebea mzigo akasalimika, akawa ni mwenye kutukanwa, kisha mzigo aliobeba ukasalimika. Haiwezekani. Haiwezekani mshia akuonyeshe masahaba hawafai, kisha uchukue ama wachukue elimu ambayo kwamba hao hao masahaba walituletea. Haiwezekani. Mtu akishawatuhumu masahaba ameutuhumu Uislamu wako, ameituhumu Qur'ani, ameituhumu sunna ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Na swali tunaulizana, je, tuwaamini nyie mashia kwa kuwatukana masahaba ama tumwamini Allah aliposema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina ittaba'uhum biihsani radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba. Je, tuamini nyinyi mashia ama tumwamini Allah? Je, tuamini nyinyi kuwatukana masahaba ama tuamini kauli ya Allah, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu keshawaridhia masahaba walompatia mtume bai'a chini ya mti. Je, tumwamini Allah ama tuamini nyinyi mashia? Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullah, wa nuhibbu ashab Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wala nufritu fi hubbi ahadin minhum wala natabarra'u min ahadin minhum ونبغض من يبغضهم وبغير الخير يذكرهم ولا نذكرهم إلا بخير فحبهم دين وإيمان وإحسان وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. Anasema al-Imam at-Tahawiyya, na hii ndo aqida yetu kama ahlu sunna wal jamaa, tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatufanyi ghuluu kwa yeyote, wala hatumpendelei mwingine zaidi, wala hatumbagui ama hatumtengi yeyote katika masahaba, maadamu ashapata sharaf ya kuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na tunawachukia, piga msitari mwekundu kwa haya maneno, wanubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Naam, tunamchukia kila anayewachukia masahaba, tunamchukia kila anayewachukia masahaba, na akiwataja masahaba hawataji kwa khairi, hawataji masahaba kwa khairi. Sisi hatuwataji masahaba ila kwa khairi. Kuwapenda masahaba ni dini, kuwapenda masahaba ni ihsani, kuwapenda masahaba ni imani, na kuwachukia masahaba ni ukafiri, kuwachukia masahaba ni kukiuka mipaka katika dini ya Allah. Hatuwezi penda watu ambao kwamba wanawachukia wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Suilat alyahud man khairu ahli dinikum faqalu ashabu Musa, wasuilat an-nasara man khairu ahli dinikum faqalu hawariyu Isa, wasuilat ar-rafida man khairu ahli dinikum faqalu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi waliulizwa, katika watu kwenye dini yenu watu gani bora? Mayahudi wakasema wafuasi wa Nabii Musa. Wakaulizwa Manaswara, Katika watu kwenye dini yenu watu wagani ndio bora? Wakasema wanafunzi wa Nabii Isa. Walipoulizwa Mashia katika watu wagani waovu mno, wakasema wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alyahud wan nasara ma'a kufrihim addamu ashaba anbiyaihim, Mayahudi na Manasara pamoja na ukafiri wao waliwaenzi wakawatukuza wanafunzi wa mitume wao, masahaba wa mitume wao. Lakini haulai yad'una al-islam ويطعنون في خير القرون الذي زكاهم الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Hawa ambao kwamba ni maadui wa ndani ya Uislamu wanadai Uislamu kisha wanawatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawatuhumu watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa tazkia na watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapatia tazkia. Ahibati fillah, wa akhiran walaysa bi akhir, nikimalizia khutba yangu, itikadi ziko nyingi, lakini khairul kalami ma qalla wa dalla. Mwisho katika itikadi za Mashia, wana itikadi ambayo kwamba inajulikana kama aqidatu taqiya. Wattaqiya hiya an taqula au taf'ala ghaira ma ta'taqidu, ni wewe kusema ama kutenda jambo tofauti na unavyoitakidi. Na hii taqiya yao tukiweka katika dira, tukiweka katika mizani ya Uislamu, ni unafiki, sio taqiya kisheria. Taqiya kisheria alosema Mwenyezi Mungu, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman illa an tattaqu minhum tuqa, ni taqiya ambayo kwamba mtu hana budi, lisilo na budi hubidi. Ammar sahaba wa Mtume anaadhibiwa, wazazi wake washauliwa, akaambiwa na Makureish wa kikafiri, hatutakuacha ewe Ammar, tutakutesa, tutakuadhibu, tukuue kama tulivyoua wazee wako. Ukitaka salama yako mtukane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya nini? Alimtukana Mtume, wakamwacha. Ammar anaenda kwa Mtume analia. Mtume anamuuliza kunani? Anasema ya Rasulullah, adhabu ilinizidi, mateso yalinilemea, sikuwa na njia kusalimika ila nikutukane. Mtume akamuuliza kaifa tajidu qalbaka, vipi moyo wako? Akaupekua moyo wake akamwambia ajidu qalbi mutmainan bil iman, moyo wangu uko na imani juu yako ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kuafiki msimamo wa Ammar, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mwenyezi Mungu amefungua mlango ya mtu kudhihirisha jambo tofauti na anavyoitakidi, lakini wakati gani na kwa nani? Kwa makafiri, na wakati ambao kwamba umezidiwa, hakuna budi, bali ukifa kwa msimamo ni bora zaidi. Bilal aliteswa, aliadhibiwa, alibakia na kusema ahad ahad. Ammar alimtukana Mtume. Katika misimamo miwili, Bilal msimamo wake ni wa juu kuliko wa Ammar ibn Yasir. Katika dini ya Mashia hii takia wanaifanya kama kitambulisho mfukoni, wakati wote anaitoa anaitumia. Na hii ni takia yao ni unafiq. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema katika ndimi zao tofauti na wanavyoitakidi. Atakuja kwambie nahnu nu'minu bihadha alquran, nahnu nuhibu sahaba, sisi tunaamini Quran, sisi tuwapenda masahaba, lakini wanaifanya kuwa ni takia. Utamwamini mtu vipi ambaye kwamba uongo kwake ni dini? Hiya ruknun min arkani dini wa tis'atu ashari dini wala imana liman la taqiyata lah. Katika dini yao taqiya ni mojawapo katika mambo ya wajibu kwenye dini yao. Hana imani ambaye kwamba hana taqiya kwa Mashia. Na wanasema wakimsingizia al-Imam Jaafar as-Sadiq radiyallahu anhu wa arda, katika wanazuoni wa sunna, Anasema eti alisema attaqiyatu dini wa dini abai la imana liman la taqiyata lah, taqiya ni dini yangu na dini ya wazee wangu, hana imani ambaye kwamba hatakuwa na taqiya. Hii taqiya kwao ndugu Waislamu ni dini. Tahadharini kuchukua dini yenu kwa watu warongo. Anasema Muhammad ibn Sirina, inna hadha alilma dinun fanduru amman taakhuduna dinakum, elimu unayoisoma mwisho wa siku itakuwa ni dini yako. Angalia kwa nani unaichukua dini yako. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah, la khayran liman kana lillahi 'asiyah, wa qad faza almuttaquna kama qala 'azza wa jalla inna lilmuttaqina mafaza. Wa akthiru as-salata was-salama ala nabiyyikum kama qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, hadha ma kana min tawfiqin famin Allahi wahdahu, wa ma kana min khata'in aw sahwin aw zalalin aw nisyanin faminni wa min ash-shaytan. Allah wa rasuluhu minhu bari'an. Wa a'udhu billahi an udhakkirakum bihi wa ansah, wa a'udhu bihi an akuna jisran ta'buruna alayhi ila al-jannah. Wa samihuni ala hadhihi al-itala wa aqimis salah.